Iran imerusha makombora dhidi ya vituo vinavyohifadhi wanajeshi wa Marekani nchini Iraq usiku wa kuamkia Jumatano katika mashambulizi ya kulipiza kisasi dhidi ya mauaji ya kamanda wake ambaye kuuawa kwake wiki iliyopita kumechochea wasiwasi wa kuzuka upya kwa vita Mashariki ya Kati. Televisheni ya taifa ya Iran ilisema Iran ilifyatua makombora 15 kuelekea maeneo ya Marekani. Jeshi la Marekani limesema maeneo yasiyopungua mawili yanayohifadhi wanajeshi wa vikosi vya muungano nchini Iraq yalilengwa majira ya saa 7:30 usiku. Iraq imesema makombora 22 yalifyatuliwa. Kiongozi wa juu wa Irani Ali Khamenei amesema mashambulizi hayo ya makombora yalikuwa kibao cha usoni kwa Marekani na kwamba wanajeshi wa Marekani wanapaswa kuondoka katika kanda hiyo. Rais wa Marekani Donald Trump amesema katika ujumbe wake wa Twitter kwamba kila kitu kiko sawa ingawa tathmini inaendelea.